Zikiwasili katika dimba la Benjamin Mkapa. Marumo ametangulia, Yanga Sports Club umewaona na umewashangilia.
Malundo FC, sio Malumo, wanaitwa Malundo FC.
Mbona Marundo?
Malundo.
Kwa nini Marundo?
Yaani nyinyi mnavyosema Malumo mnakuwa mnakosea. Hawa wanaitwa Malundo Galaxy. Unaona bana? Kwa huyu Malundo, sijui Malundo wa Bilinganya, sijui mapilipili hoho, sielewi ni Malundo ya nini. Kwa hiyo huyu mimi ninachokijua mimi najua amekuja kutalii tu. Kwa hiyo haja nimuonyeshe makaburi ya wenzao huko ndani. Hapo mengi kweli kweli huko. Kuna mmoja mara ya mwisho Simbilisi lipo hapo, Azamu lipo, Bamako yupo, Rivers nilikuja hapa nikaa namuonyesha na talii talii hapa juzi juzi.
Makaburi ya kina nani?
Kwa hiyo huyu na yeye atakuja baboni si mwanani, aseme yeye mwenyewe anataka atimbiwe kaburi la futi ngapi, futi 5, futi 6, futi 7, futi 8, atajua yeye mwenyewe, achague yeye mwenyewe. Lakini Malundo amekuja kushangaa mwendo kasi za Mama Samia. Kwa sababu nimemwangalia kwenye msimamo wa kwao. Kwenye ligi ya kwao timu zipo 16. Ila mpaka sasa hivi yeye anakamata nafasi ya 13. Kwa unaona haka ni katimu kamoja, yeye anafananisha na timu ya polisi au KMC hapa Tanzania. Kwa kunasikia kwenye kombe hili la shirikisho la CAF, nasikia kanajitahidi tahidi, nasikia kanafanya vizuri. Sasa na sisi tunataka mtu anayefanya vizuri. Mimi nimekatazama hata wakati kanateremka pale uwanja ndege kama Malundo, kamekuja kanaogopa hata kuongea na waandishi wa habari. Sisi tunajua Yanga tuna lonzo.
Alisema kwamba hawahofii wachezaji wenu hata kidogo.
Wanasemaje?
Hawahofii wachezaji wenu.
Wanasema kwamba sijui kuna mmoja anasema kwamba anamjua Morrison peke yake.
Kwa sababu alicheza naye Orlando Pirates.
Lakini amesahau kuna mtu anaitwa Benzema wa Kongo, mtu huyo PDC wanaokotaga venyewe kwa nyavu. Kasamsahau huyu mzee.
Nani huyo?
Huyu mtu wa kugonga yaani wakigonga mpaka kuta zote zinapata nyufa. Alafu kuna mtu mwingine mzuri, unamjua mzuri? Unamjua kuna jamaa mmoja anakunjaga kipenzi. Kuna mmoja yule anavopiga zile blockbuster one misery, anajiandaga waga na kunja kaptula hivi, inafika mpaka hapa.
Nani?
Sasa yule anakunjaga.
Unazo nyingi huko.
Sasa unajua siku zote hata mtaani kwako ufunguo ukiwa umepotea, wakati unaenda kuvunja ile kufuri na wewe unajiandaa kwenda kuvunja kufuri. Kwa hiyo washamsahau Azizi Ki ufunguo. Washamsahau huko. Kwa hiyo huyu Malundo sisi tulimpelekea jana mwendo kasi pale. Yule Yanga na Lonzoli tumempelekea mwendo kasi pale.
Mlipeleka mwendo kasi wapi?
Si pale airport.
Haya poti, afu hakupanda eh?
Tumempa mwendo kasi imfikisha hotelini kaigomea. Sasa kama kaigomea mwendo kasi, kwa siku yale kanaonekana katoto aka katukutu aka. Kwa kama ni katukutu nikuja kukawamba, kwa nini ulikataa gari la Yanga tuliokuta pang? Kwa nini ulikataa pang? Au nampa ngumi moja inaitwa mbakati. Ile chichichichanga au mlikula ubwabwa lazima.
Inaitwaje hiyo?
Hii inaitwa mbakati. Hii lazima utamke kama ni ubwabwa lazima utamke ubwabwa. Unaona ba? Kwa hiyo sasa kama kakataa gari letu, mpira si unachezwa wazi pale. Rais wa CAF yupo, rais wa TFF yupo. Kwa magoli atakuwa anafungwa nini? Ya wazi. Je, kama akakataa gari je, na magoli atakuja kukataa hapa? Ndio tutaka tuje tumuulize Malundo kwa nini alikataa lile gari. Unaona? Kwa hiyo unaona tunataka tuendelee kuiheshimisha nchi yetu. Sasa unajua kombe la ligi tumelibeba mpaka tumechoka. Sasa tunataka tukachukua kombe la CAF la shirikisho. Sasa tunachukuaje? Lazima tukagudue hapa. Tukakagudua tukiingia finali, anayekuja sisi tunajipigia tu. Malengo ya sasa kama wana Yanga ni kwenda kubeba kombe la Afrika. Mwenzetu kachemka. Ukija kwenye kombe la klabu bingwa amemgudua. Ukija kwenye kombe la shirikisho amemgudua. Ukija kwenye kombe la Azam Federation wamemgudua. Ukija kwenye kombe la ligi wamemgudua. Sasa huyu mwenzetu anagombea nini? Eti msimu huu tulianza vizuri, mimi na yeye nikampiga hapa kwenye ngao ya jamii hapa. Unaona? Sasa msimu unakwenda kuisha na kuja kucheza na Dodoma Jiji. Na kwenda kukabidhiwa kombe pale Chamazi, ila nitakabidhiwa Mbeya, ila pale naenda kuhitimisha. Kwa hiyo mwenzangu ni mkangala, hana hata kombe. Na ndio maana sasa nimeorganize, mimi rais wa wote Tanzania na roho nzuri. Nimewatengenezea vikombe hivi hapa, nimevinunua.
Ndio nilikuwa nakuuliza maana yake nini vikombe, sijakuzoea hivyo.
Maana mwenzetu tumeona kwenye kombe la klabu bingwa hayumo. Kwenye kombe la shirikisho hayumo. Ukija kwenye kombe la ligi hayumo. Ukija kwenye kombe la Azam Federation hayumo. Sasa huyu mwenzetu anachukua kombe gani? Mwambie achukue kombe lake. Hivi hapa vikombe. Hivi hapa vikombe vyake. Kama anaona viko.
Kwa hiyo kombe umemletea Simba, mtani wako.
Akiona hivi vidogo tutampunja uji. Ili nene nene ili. Aje achukue kombe lake. Mwambieni kabisa. Hili hapa. Kwa jana nimeongea na uongozi wa TFF pamoja na msemaji wa TFF Kiliboni Ndimbo. Anasema hivi, Nikiwa kama rais wa wote Tanzania, nikawa naiomba bodi ya TFF kwamba waandae kombe la uji ili mradi wa wale mbwana wakabidhiwe. Akanambia wewe kama rais wa wote Tanzania, kama kuna vikombe kwa vilete sitawapelekea. Kwa hiyo mimi muda si mrefu nitampelekea Clifford Mario Ndimbo, msemaji wa TFF, apelekea watoto wa Mudi na walijifariji na makombe haya. Unaona? Mimi najua kanikimbia mimi Kasanda. Mimi nataka nimuulize Kibu Dennis jamani. Kwenye tarehe 16
Fundi, yani ukisema Kibu Dennis afu ongezea fundi.
Hata mimi mwenyewe unajua kwenye mechi ya tarehe 16 amenifunga chuma mbili.
Drogba huyo anamwita.
Kibu Dennis moja na yule nani yule mmoja. Unaona? Sasa nikaa najiuliza Kibu Dennis wa kunifunga mimi mbovu yule jamani. Siku ile ile mimi sikulala, nikaondoka zangu Iringa kwenda kulichungulia goli la Kibu Dennis, kwenda kuliangalia hivi. Haya, goli la Kinyemba. Wachai wale. Sasa nilimwambia Azamu wakati wanakwenda kukutana nusu fainali pale nani pale Ruangwa pale, nataka fainali itakayofanyika Mkwakwani Tanga, niende nikamuulize Kibu Dennis na Inonga walinifungaje zile goli mbili. Siku Kasanda kakimbia kule. Sasa kwa sababu kakimbia, mimi najua bado hajanichoropoka mtu huyu. Kwenye mpira wa miguu sheria inasemaje? Anayekamata nafasi ya pili kwenye ligi kuu huwa anakutana kwenye ngao ya jamii. Kwa kanikimbia fainali kwenye Azam Federation hiyo kwenye ngao ya jamii. Nitakuja kumuuliza Kibu Dennis atanifungaje zile goli. Yaani Kibu Dennis mbovu yule ananifungaje mimi?
Sawa, wakati unataka kuja kumuuliza Kibu Dennis, niambie kuhusiana na mchezo wa leo. Unaonekana unajiamini sana, lakini pia Marumo wamejipanga, umeona matizi, yani walikuwa kama wapo kwao hivi.
Eba, yani matizi mimi kwangu yanisumbue. Mimi kwanza nina viongozi waliokuwa bomba na wachezaji waliokuwa bomba. Uongozi kwanza nikisikiliza kauli zao wakati wanagombea madaraka walisema wanataka ivushe Yanga hapa ilipo kwenda mbali. Na kwenda mbali wapi? Ni kimataifa. Na nyinyi mmeona jamani. Kutoka miaka ya nyuma kabla nchi yetu haijapata uhuru au imeshapata uhuru, hakuna timu yoyote ambayo ishawahi kuingia nusu fainali kwenye michuano ya kafu. Sasa unaona Yanga ishaingia nusu fainali. Sasa naingiaje fainali? Najua mimi leo hii nikimpiga Marundo goli 5.
Marundo gani bwana Marumo?
Wewe ndio unayenyosha Kiswahili, ndio hayo ya kocha.
Kwa hiyo unapindisha pindisha.
Yule anaitwa Marundo, kwani kocha wa simu wa wale watoto wa Mudi anaitwa nani? Anaitwa nani? Robertinho. Nyie mnasema Robertinho, yule anaitwa Robert, nyie ndio mnaoongeza herufi. Kwa hiyo hawa wanaitwa Marumo Gallants. Kwa hiyo Marumo Gallants, mimi najua siku leo amekuja kutalii. Mimi nataka nimkungute 5 leo, yani akija kiheshima heshima nampiga 5. Ila kileta waluwalu 7. Ili nikaenda kule kwao niende nikarelax. Mimi nataka niingie finali, alafu anayekuja huko mbele yangu mimi. Sijui tutaomba TFF na nikafu wale. Finali zichezekee hapa Benjamin Mkapa au tuchezee sehemu yoyote, ila ninachotaka kombe ili mimi nilibebe. Muda si mrefu tutakutana uwanja ndege tukibeba kombe la CAF.
Kwa hiyo mnapiga ngapi hapa?
Kama nilivyokueleza, mtoto huyu anaonekana ni mtukutu. Tumempa gari kakataa. Kwa hiyo siku leo anaonekana kwa sababu ni mtukutu, huyu ni kuja kumwamba. Na mwamba ngapi? 5. Yaani ngapi? Hamsa, yani hamsa.
Tano zinatoka kwa nani tena?
Mama yangu Aziz Ki kwanza mpaka sasa hivi nasikia kashaandaa komeo lake lile. Kaka na mbili. Fiston Kalala Mayele, Benzema wa Kongo, anatetema, anasema anautaka mpira wa CAF. Sasa anaupataje? Jumatatu. Hapo jamani, hivi anayechukua mipira ya kafu zaidi ya kama sio Fiston Kalala Mayele mwingine ni nani?
Leo hiyo.
Ambao hata huku kwenye ligi anaongoza kimagoli ni nani? Si Fiston Kalala Mayele au wengine wasindikizaji? Fiston Mayele ndo top scorer kwenye ufungaji wa magoli kuongezea kwenye ligi, kwenye FA mpaka kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo siku ya leo, yani huyu nimemkosa kosa chuma 5, yani hamsa hamsa hamsa. Jamani, mimi ubingwa na uhitaji na ufaulu na uvumba na mali ndugu yangu. Kwa hiyo waambieni watoto wa Modi, kama amelikosa kila kombe, waambieni kombe lao tumeliandalia ili hapa. Acha tukamgaragaza huyu Marundo, tukitoka hapa twende tukamgaragaza Dodoma Jiji Jumapili, tutangaze ubingwa. Unaona hao? Unaona? Sasa hawa sasa. Unaona hao? Unaona? Huyu hapo. Njoo kombe lako.
Njoo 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 hapa, njoo njoo.
Chukua kombe lenu. Chukueni
Nyie mwaka wenu saizi hapana, soka mnalipiga, bori mnatembeza.
Wewe unakubali kazi
Ah, nimekubali mwaka wao, nimekubali.
kwamba wanapiga sana boli.
Ah, mwaka huu mwaka wao kiukweli wanapiga sana bori.
Na unamkubali nani sana pale Yanga?
Aise, Nabi akifanya sabu huo ni mtego.
Wewe unakubali kwamba ikifanyika sabu tego wo.
Shapoteana. Tusubiri mwaka.
Simba mmepoteana.
Saizi tumepoteana.
Na umekuja kuangalia wanacheza na Marumo hapa.
Nimekuja kuangalia wanacheza na Marumo. Kwa nadhani lazima nimekuja kuangalia na natumaini lazima wananchi watatoka wamepiga, wasipopiga 5 watapiga 4.
Kama unajua anapiga 5. Mimi bwana wewe au mwananchi.
Na wewe.
Mimi nimetoka Mbeya ila nimekuja kumwangalia mwananchi.
Sasa pale Yanga leo kina nani ambao unawaaminia na hizo tano zitatoka kwa kina nani?
Aise, kwanza yupo Aziz Ki. Akiwakosa tutegemee kama Msonda lazima atakuwepo na Mayele.
Hao watatu.
Hao watatu.
Mbona kama unahamia kwa wananchi?
Hapana, mimi mwana Msimbazi na nimetoka Mbeya kuja kumwangalia mwananchi tu.
Karibu kwenye timu ya upendo.
Kuhamia huku eti.
Naam.
Kwambia eti uhamie huko.
Naam.
Wanakwambia eti uhamie huku.
Hapana, mimi kuhamia Yanga siwezi. Hapana, sitaki.
Hataki bwana huyu.
Kwanza wewe dada unavyomuuliza kwamba sio mwananchi, hebu rais wa nchi anavyosalimia watu waga anasemaje? Wananchi mjambo, watu wanaandika tu jambo. Wewe ushawahi kusikia Simba mjambo? Wewe ushawahi kusikia kauli hiyo? Hamna. Kwa hiyo huyu amekubali sahihi. Ukimwona mtu bado anabisha kwamba Yanga ipigi soka, huyu ana kauli ile ya kusema kwamba bishana mpaka siku ya kufa. Lakini amekubali. Kijana sikiliza, nitamnunulia, ngoja nitamnunulia jezi. Nitamnunulia jezi kijana huyu ni Yanga, lialia. Yaani huyu hata alivyozaliwa. Hakulia Simba, aliliaje ujue? Yanga! Yanga! Yanga huyu. Hey, unaona bana. Unaona bana. Lazima leo Marumo FC akinama, akiinuka, imo, akinama, akiinuka, imo. Kombe lenu. Kombe lenu. Baba, ngoma hii jamani, tuteteme kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. 1 2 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 3, twende.
Mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.